Diamond Platnumz na video queen wake Rara au Mswaki ambaye amehusika katika nyimbo mbili za Diamond Platnumz, Yatapita na Msumari. Kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na record label ya WCB Wasafi. Wameposti kwa lengo zuri tu kwamba bwana ni blue and black, Msumari hashtag, na hii ni behind the scene ambapo walikuwa wakishoot video ya wimbo huo Msumari. Sasa baada ya kuwa wameposti hivyo ni katika kupromote na kuhakikisha kwamba video ya wimbo wa Msumari inaendelea kufanya vizuri huko mjini YouTube. Akamalizia tu hapa kwa kusema kwamba official video iko kwenye YouTube, nendeni mkaiangalie. Kwenye comment section watu bwana si wamekuja na kuanza kumzungumzia Zuchu, watu wakimwambia Diamond Platnumz kwamba huyu ndio anayekufaa na sio Zuchu na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa anasema, kwani huyu Diamond Platnumz hakumuona huyu msichana mpaka akaenda kufata kile kituko? Kwani huyu Diamond Platnumz hakumuona huyu msichana mpaka akaenda kufata kile kituko? Huyu anasema kamuoe wewe huyo msichana alafu toa hilo jina la Allah hapo maana unalikosea heshima na komenti zako za kukufuru. Mwenyewe hapo ulipo hata ndoa moja hauna, hujawahi kuolewa, wivu tu na kusumbua kwa Zuchu. Huyu anasema zawa kwako, wanaume unawajua au unawaona tu barabarani? Huyu akaja akasema kwamba tatizo sio uzuri, bali tatizo ni akili ya kutafuta maisha. Hicho ndicho ambacho Zuchu kawazidi wenzie. Mwingine anasema sometimes inatokeaga sometimes, inatokeaga sana, inatokeaga. Huyu akaja akasema huo ni wivu tu na kusumbua. Hivi kweli una boyfriend wewe kweli? Maana naona huko napambana na mwanamke mwenzako ambaye yeye tayari yupo kwenye ndoa yake. Huyu anasema kwa hiyo tukusaidie nini? Yaani akapita na wangapi ndo ushangae huyo? Hebu tupisha hapa, mnatuchosha bwana. Mwambie bwana wako aje amchukue kama umempenda sana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Zuchu naona anakunyima amani kabisa, kwa sababu muda wote nimesha kuona mara nyingi umekuwa ukimfuatilia. Huyu anasema kwani huyo mweupe kwamba kwani huyo mweupe amekukosha nini mpaka unahisi kuwa anamzidi Zuchu uzuri? Okay. Huyu mwingine akaja akasema hakuna behind the scene hapa. Anasema this is not promoting the song, bali hii ni kumkosea heshima mke wake Zuchu. Hii ni operation mfanye mke wako atukanwe mitandaoni. Hii ni operation mfanye mke wako atukanwe mitandaoni. Anasema nimeshalisema hili na nitarudia tena kusema, nyie ndo mnaomuharibia Diamond Platnumz na Zuchu ndoa yao. Huyu akaja akasema kwamba kazi mnayo kwa kweli, make watu mnawajua sana wanandoa kuliko wanavyojijua wenyewe. Yale yale ya Zuchu kuja na anasema kwamba yale yale ya Zuchu kuja na ngoma ya Amanda, watu wakaenda kumvamia Alia. Huyu akaja akasema kwamba mtahaha sana na bado, yani mtu wanashuti lakini nyie mnahisi kwa ndoa inavurugika. Huyu anasema du, simba wa watu jamani, yani mwaka huu mpaka kuja kuisha atakuwa ameona mengi. Huyu anasema ila wanaume hawapo fair kabisa. Zuchu anavyomheshimu Diamond Platnumz hatakagi hata kuguswa kwenye show zake, ila Diamond Platnumz ndo kwanza ameshika pisi mkono anazurura nayo mtaani huko.